Karibu sana katika somo letu la leo, somo ambalo limejengwa katika kitabu cha Waebrania sura ya 6 mstari wa 11 na wa 12. Katika kitabu cha Waebrania 6 mstari wa 11 na 12, Biblia inasema hivi katika Biblia Habari Njema kwamba hamu yetu ni kwamba kila mmoja wenu aoneshe bidii hiyo hiyo mpaka mwisho, ili yale mnayotumainia yapate kutimia. Mstari wa 12, hivyo msiwe wavivu, bali muwe kama wale wanaoamini na wenye uvumilivu wakayapokea yale aliyoahidi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Somo letu linasema kwamba unahitaji sana mambo haya ili kupokea ahadi za Mungu. Lakini Biblia inaonyesha kwamba katika kitabu cha Waebrania kwamba mtume anawaandikia watu wa Waebrania kwamba hamu yao kama mitume na watendakazi wenzake kwamba ni waonyeshe bidii hiyo hiyo mpaka mwisho ili yale ambayo wanatumainia yapate kutimia. Hivyo anawaambia kwamba wasiwe wavivu, bali wawe kama wale wanaoamini na wenye uvumilivu wakapokea yale aliyoyaahidi Mungu. Hivyo Biblia inaonyesha kuwa wengi waliopokea yale ambayo Mungu aliwaahidi juu yao walipokea kwa sababu ya imani na uvumilivu wao. Kwa sababu ya imani na uvumilivu waliokuwa nao ndio ambayo iliwafanya wenyewe kupokea zile ahadi ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa ameziahidi juu ya maisha yao. Hivyo somo la leo linaenda kuonesha ni kwa namna gani ili kupokea yale ambayo Mungu ameahidi, kuna mambo ambayo unayahitaji, na ni mambo mawili ambayo tunaenda kuiangalia. Jambo la kwanza ni imani na uvumilivu. Hivyo anaanza kuambia kwamba msio wavivu. Katika tafsiri nyingine za Biblia imeonyesha kwamba sio wa tofauti na wale ambao waliyapokea ahadi za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya imani na uvumilivu. Yaani ana maana kwamba wasio wa tofauti, wasilale kiroho, wasio wajinga, bali wawe kama wale ambao walizipokea ahadi za Mwenyezi Mungu kwa sababu ya imani waliokuwa nayo na uvumilivu waliokuwa nao. Kwa nini mtume aandike barua hii, aandike ujumbe hii kwa Waebrania, lakini mpangilio wake ameanza na imani, baadaye ikaja uvumilivu? Kwa nini kuwe na mpangilio huu? Kwanza ianze imani na baadaye ije uvumilivu. Ni kwa sababu gani? Jambo la kwanza ni kwamba zipo ahadi au majibu ambayo utayapokea kutoka kwa Mungu wakati huo huo utakaoomba. Ikiwa na maana kuna watu ambao wamefunguliwa, kuna watu ambao wametendewa miujiza wakati ule tu walipoomba. Kilichohitajika kwanza ni imani, na ndio maana wakapokea. Lakini kuna maombi au ahadi nyingine ambazo itachukua muda sana wewe kuweza kupokea, tofauti na ule muda ambao uliomba. Hivyo ili kupokea hayo ambayo itachukua muda tofauti na ule ulioomba, inahitaji uvumilivu. Ikiwa na maana pasipo uvumilivu hauwezi kuendelea kumtumainia Mungu usipokuwa na uvumilivu, kwa sababu kuna maombi ambayo utayaomba, kuna ahadi ambazo Mwenyezi Mungu atatamani akutimizie, lakini si kwa wakati ulioomba, wakati uliohitaji, lakini kwa sababu ya hekima yake iliyo kubwa zaidi kuliko hekima yetu, kuna wakati inabidi usubirie. Hivyo katika kusubiri kunahitaji uvumilivu, uvumilie, kwa sababu pasipo kuvumilia itakuwa ngumu kuendelea kumwamini Bwana na kumtumainia. Unaweza kutumia njia nyingine ziko kinyume na neno la Mungu na ukatoka katika mapenzi ya Mwenyezi Mungu, na wakati mwingine ukaingia katika kuasi. Kwa maombi yale ambayo yatachukua muda zaidi kuweza kupokea majibu ya maombi yako na ahadi ambazo Mwenyezi Mungu amekuahidi, inahitaji uvumilivu. Hivyo kwa maombi kama hayo au kwa maombi kama hayo ambayo yanachukua muda mrefu, itaanza imani na baadaye uvumilivu vikiwa vinaenda pamoja. Lakini kwa maombi yale ambayo Mungu atakujibu hapo hapo, inahitaji imani ili uweze kujibiwa papo hapo. Lakini kwa maombi yale ambayo itachukua muda, inahitaji imani na uvumilivu. Hivyo tunaenda kuangalia ni kwa nini imani? Kwa nini mtume aandike na kukumbushia mambo haya? Kwa nini imani? Katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, Biblia inasema kwamba lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo ninapomwendea Mungu ili kumpendeza Mungu ni lazima niwe na imani, na ninapokuwa ninashindwa kuwa na imani siwezi nikampendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo anasema kwamba yule mtu ambaye anamwendea Mungu ni lazima kwamba aamini yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Ikiwa na maana ninaposhindwa kumwendea Mungu kwa imani, ni kwamba ninaonyesha kwamba siamini ya kwamba Mungu atanipa thawabu ninapomtafuta. Siamini kwamba Mungu ninapomtafuta anaweza akanipa thawabu. Sina uhakika wa kupewa thawabu, sina uhakika wa kupewa ahadi, sina uhakika wa kujibiwa maombi yangu kwa sababu sina imani kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo kutokuwa na imani kunamaanisha kwamba hunaamini kwamba Mungu huwapa thawabu wale wote wamtafutao. Hivyo unapokuwa na imani ni kusema kwamba wewe unaamini ya kwamba Mungu huwapa thawabu, Mungu hutenda mambo yote kwa ajili ya mema ya watu wake wote ambao wanamtafuta. Hivyo Mungu anatamani sana kwamba unapomwendea uweze kuwa na imani kwake ya kwamba yale ambayo unayaomba uamini katika akili yako kwamba Mungu ananipenda, na kwa sababu ninamtafuta Mungu anaenda kunisaidia, Mungu anaenda kunijibu katika hili, Mungu anaenda kutimiza ahadi yake kwangu. Hivyo imani ni muhimu sana, kwa sababu pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini katika kitabu hicho hicho Waebrania sura ya 11 mstari wa 2 katika Biblia Habari Njema, Biblia inasema kwamba maana wazee wa kale walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani yao. Kwamba wale wazee wa kale kina Ibrahim, kina Ayubu, kina Daudi, kina Yakobo, kina Isaka, kwamba walipata kibali cha Mungu kwa sababu ya imani waliokuwa nayo. Ikiwa na maana kumbe imani ni jambo ambalo linanipatia mimi kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Imani ni jambo ambalo linapatia maombi yangu kibali mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa na maana pasipo imani siwezi nikapata kibali mbele za Mwenyezi Mungu. Na unaweza ukaangalia hili jambo ni muhimu sana, kwamba unaposema kibali, kwa mfano mtu anaenda katika mbuga ya wanyama, ni mtalii anataka aingie katika mbuga ya wanyama kuweza kwenda kuangalia, kutalii, ni lazima awe na kibali. Kwamba kibali ndicho ambacho kinampatia yeye access au uwezekano wa kuingia katika hiyo hifadhi ya wanyama na kuweza kuangalia hao wanyama. Ndivyo ilivyo katika maombi, ndivyo ilivyo katika kutubainia ahadi za Mwenyezi Mungu, kwamba inahitajika imani, kwa sababu imani inatupa sisi ukubali, inatupa sisi kibali cha kuweza kuingia mbele za Mwenyezi Mungu na kuweza kukubalika mbele za Mwenyezi Mungu na kuweza kustahili kupokea yale yote ambayo Mungu ameahidi na yale yote ambayo tunayaomba kwetu sisi kwenda kwake. Unaona kwamba kitabu cha Waebrania kinazungumzia ni kwa namna gani ambavyo imani inaleta ushindi, ni kwa namna gani imani ni jambo la muhimu sana hasa kwetu sisi kuweza kupokea yale yote ambayo Mwenyezi Mungu ameweza kuyaahidi katika maisha yetu. Na ndiyo maana inasema kwamba kwa sababu ya imani wazee walipata kibali mbele za Bwana. Lakini Waebrania sura ya 11 mstari wa 10 na 13 inaonyesha namna gani ambavyo Ibrahimu na Sara waliweza kuishi, kwamba katika kitabu cha Waebrania 11 mstari wa 13 kwamba hawa wote wakafa katika imani. Ibrahimu na Sara walikufa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Unaweza kuona kwamba ni imani ambayo iliwafanya Ibrahimu na Sara kuweza kuziona zile ahadi ambazo Mwenyezi Mungu amewaahidi kwa mbali, ingawa walikufa kabla zile ahadi ambazo Mwenyezi Mungu alikuwa amewaahidia hazijatimia, lakini kwa imani waliziona kwamba zinatimia. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ukija katika maana ya imani katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, maana ya imani anasema kwamba kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia, kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona. Kwamba kuwa na imani ni kuwa na hakika ya mambo tunayoyatumainia. Imani inakufanya uwe na hakika ya mambo ambayo unayatumainia ambayo bado hujayapokea. Lakini pia anasema kwamba ni kusadiki kabisa mambo tusiyoyaona, ya kwamba yale mambo ambayo Mungu amekuahidi, yale mambo ambayo umeyaomba unayasadiki kwamba umeyapokea, ingawa huyaoni kama vile umeyapokea. Unasadiki kwamba ni ya kwako, tayari umeyapokea, tayari Mungu amekutimizia, ingawa wakati hiyo huyaoni. Kwa ndio ambavyo imani inafanya, na ndio maana tunaona kwamba ni kwa namna hiyo Biblia inasema kwamba hawa wote wakafa katika imani, Ibrahim na Sara walikufa katika imani, wasijazipokea zile ahadi, lakini kwa sababu ya imani bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na Kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi. Yaani Ibrahimu na Sara waliziona zile ahadi ambazo Mwenyezi Mungu amewaahidia zimetimia, ingawa zikutimia mpaka wanakufa, lakini kwa imani waliziona zimetimia. Na ndivyo imani inavyofanya, unaona kwamba lile ambalo naliomba Mungu anaenda kulitimiza, ingawa kwa wakati huo silioni. Hivyo unaweza kuona kwamba imani ni jambo la muhimu sana, na ndio maana katika kitabu cha Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 Biblia inasema kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Utaona kwamba inaunganisha, inatoa ufafanuzi zaidi wa lile fungu la Waebrania 11 mstari wa 6 kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mwenyezi Mungu. Hivyo Waebrania sura ya 10 mstari wa 38 inasema kwamba lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Mungu anasema kwamba mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita roho yangu haina furaha naye. Hivyo unaona kwamba imani ni jambo la muhimu sana. Imani ni jambo la muhimu sana wewe kuweza kupokea ahadi ambazo Mwenyezi Mungu amekuahidi. Imani ni jambo la muhimu sana. Na hivyo baada ya kuona kwamba ni namna gani ambavyo imani ni ya muhimu sana katika kupokea yale mambo ambayo Mungu ametuahidi, tuangalie ni namna gani ambavyo tunaweza tukaikuza imani yetu. Ni namna gani ambavyo unaweza kuikuza imani yako, kwa sababu tumeona kwamba ni ya muhimu sana kuweza kupokea yale ambayo Mungu ameahidi. Ni namna gani ambavyo unaweza kukuza imani yako? Katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Warumi sura ya 10 mstari wa 17, Biblia inasema kwamba basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Bwana Yesu apewe sifa, kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo, ikiwa na maana kumbe imani mzizi wake ni kusikia, na sio kusikia maneno ya watu wengine, sio kusikia vitu vingine, lakini ni kusikia neno la Mungu. Haleluya! Kwamba kumbe imani yangu mimi inajengwa juu ya neno la Mungu. Imani inayoshinda, imani inayosimama imara, imani thabiti, imani ambayo inakubalika mbele za Mwenyezi Mungu ni imani ambayo imejengwa juu ya msingi wa neno lake, kwamba imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 9, Biblia inasema Roho huyo huyo humpa mmoja imani, ikiwa na maana kwamba imani yako unaikuza pia pale ambapo utamwomba Roho Mtakatifu aweze kusaidia imani yako kukua. Ikiwa maana tumeona kwamba neno la Mungu ni la muhimu sana katika kuikuza imani yako, lakini pia Biblia inasema kwamba Roho huyo huyo humpa mmoja imani, ikiwa na maana kumbe imani pia ni kipawa au karama ambayo Roho Mtakatifu anaitoa. Hivyo inamaanisha kwamba ninawezaje kuikuza imani yangu? Ni pia kwa kumwomba Roho Mtakatifu, ikiwa na maana Roho Mtakatifu ndiye ambaye atanisaidia mimi kuweza imani yangu kukua zaidi. Na katika kitabu hichi cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 ni kitabu ambacho kinazungumzia karama mbalimbali ambazo Roho Mtakatifu anazitoa, na hapa inaonyesha kwamba Roho huyo huyo anazitoa karama nyingine pia humpa mtu imani, ikiwa na maana kumbe kupitia Roho Mtakatifu, kupitia kumwomba Roho Mtakatifu, imani yangu inakuzwa. Kwa hiyo unapotaka imani yako ikuzwe, ombi hili la kumwomba Roho Mtakatifu akusaidia imani yako kukua lisitoke katika midomo yako, lisitoke katika maombi yako, ili uweze kukuza imani yako ikakusaidia katika kuzipokea ahadi ambazo Mwenyezi Mungu ameziahidi juu ya maisha yako. Lakini pia katika swala zima la uvumilivu, tumeona kwamba mtume anawaandikia Waebrania kwamba wanahitaji pia uvumilivu. Kwa nini uvumilivu? Katika kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasema, ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Mstari wa 11, angalieni twawaita heri wao waliosubiri. Mmesikia habari ya subira yake Ayubu, umeuona mwisho wa Bwana, ya kwamba Bwana ni mwingi wa rehema, mwenye huruma. Yakobo 5:10 na 11 inasema kwamba anasema, ndugu, watwaeni manabii walionena kwa jina la Bwana, kwamba waigeni manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Kwamba hawa wawe mfano wa kustahimili mabaya na uvumilivu, jinsi ambavyo walistahimili mabaya, jinsi ambavyo walikuwa wavumilivu. Anamtaja, anasema kwamba angalieni, so waita heri waliosubiri.
Anasema mmesikia habari ya subira yake Ayubu. Anasema mmesikia habari ya subira yake Ayubu, mmesikia habari ya uvumilivu wake Ayubu. Ayubu anasema twaeni huyo huyo nabii mumuige katika vile alivyokuwa mvumilivu na kustahimili mabaya. Alikuwa mvumilivu Ayubu, hakuweza. Ukiangalia katika Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21, 22, Ayubu alikuwaje mvumilivu? Tunaona kwamba Ayubu, Mungu alimruhusu shetani kuweza kuchukua kila kitu ambacho Ayubu alikuwa nacho, kasoro aliyebaki ni mke wake na Ayubu mwenyewe, lakini baada akamletea ugonjwa. Lakini Ayubu sura ya kwanza ni katika Ayubu sura ya kwanza, lakini Ayubu sura ya kwanza mstari wa 21, 22, mstari wa 21 nasema Ayubu akasema, mimi nilitoka tumboni mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana na libarikiwe. Mstari wa 22, katika mambo hayo yote Biblia inasema Ayubu hakufanya dhambi wala hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Hivyo Ayubu baada ya kuondolewa yale yote aliyokuwa nayo, Ayubu hakufanya dhambi, lakini pia Ayubu hakumwazia Mungu kwa upumbavu. Yaani hakumwazia Mungu kwa upumbavu, lakini Ayubu alivumilia. Alivumilia akiamini ya kwamba Mungu ni mwingi mwenye rehema na mwenye huruma, na atamrehemu na kumsaidia hata katika kipindi hichi ambacho anakipitia. Hivyo Biblia inaturudisha na kutuambia katika kitabu cha Yakobo kwamba tuwaige manabii walionena kwa jina la Bwana, wawe mfano wa kustahimili mabaya na wa uvumilivu. Walikuwa wavumilivu watu hawa, walikuwa wavumilivu. Ibrahimu alikuwa mvumilivu. Hivyo inaonyesha kwamba uvumilivu ndilo ambalo jambo lililowafanya watu hawa, anasema Biblia inasema angalieni twawaita heri wale waliosubiri, kwamba angalieni twawaita heri wale waliokuwa wavumilivu. Hivyo Biblia inasema heri wale walio wavumilivu, ikiwa wana baraka au wamebarikiwa wale walio wavumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposikia neno heri, maana yake katika lugha ya Kiingereza ni blessed, ikiwa maana wamebarikiwa wale waliosubiri, wamebarikiwa wale walio wavumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Hivyo Biblia inaonyesha kwa ni namna gani ambavyo tunaweza tukawahiga manabii wa hapo kale walionena jina la Bwana, jinsi ambavyo waliweza kuwa wavumilivu katika kuzipokea ahadi za Bwana. Na ndio maana Mtume anawaandikia Waebrania katika sura ya 6 mstari wa 12 kwamba wasio wavivu, wasio wa tofauti, bali wawahiga au manabii ambao walikuwa wavumilivu wakapokea yale ambayo Mungu aliyaahidi. Lakini pia tunaona kwamba kwa sababu ya kutokuwa na uvumilivu, wengi wamepoteza na kukosa ahadi na majibu ya maombi yao kwa sababu ya kutokuwa wavumilivu. Kwa sababu kuna watu ambao wameona kwamba kuna wakati kuna watu ambao walishindwa kupokea majibu ya maombi yao, walishindwa kupokea ahadi ambazo Mwenyezi Mungu ameziahidi katika maisha yao, ni kwa sababu walitaka kupita shortcut. Waliamua kutumia zile njia ambazo Mungu zinaendana kinyume na mapenzi ya Mwenyezi Mungu kuweza kuyapata yale ambao walikuwa wanatumainia. Hivyo kwa namna hiyo wakapoteza zile ahadi za Mwenyezi Mungu. Hivyo Mungu anachotufundisha hapa ni wewe kwamba tusije tukatumia njia ya mkato, lakini tuwe wavumilivu tukisubiri wakati wa Bwana, kwa sababu wakati wa Bwana ndio sahihi. Na sikiza nikwambie, unaweza kuwa ukaona omba kitu kizuri, lakini sikiza nikwambie, subiri. Maybe hicho kitu kinachukua muda, lakini ni kizuri, kinachukua muda. Sikiza nikwambie, kwa sababu ni kizuri kwako, lakini Mungu atakapokuletea atakuletea kilicho bora. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna vitu ambavyo ni vizuri, lakini sikiza, subiri wakati wa Bwana. Ikiwa kuna vitu ambavyo vinachukua muda kuweza kupokea, subiri, kwa sababu hicho kizuri Mungu hata ukileta kizuri, atakileta kilicho bora, atakileta kinachokustahili kwa ajili ya maisha, uzima wako wa sasa, lakini kuhakikisha usalama wako wa uzima wa milele unaokuja. Hivyo usiwe na haraka, usiwe na haraka kwa ajili ya kufosi maombi, usiwe na haraka kwa ajili ya kufosi ahadi, usiwe na haraka kwa ajili ya kufosi miujiza. Subiri, nyenyekea mbele za Bwana, kuwa na imani, mwamini, lakini pia kuwa mvumilivu. Lakini pia katika kitabu cha Zaburi sura ya 37 mstari wa 7, Zaburi sura ya 37 mstari wa 7, nitasoma Biblia habari njema, inasema Tulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mgojee kwa saburi. Bwana Yesu apewe sifa. Tulia mbele za Mwenyezi Mungu, mgojee kwa saburi, mgojee Bwana kwa saburi. Haleluya. Anasema usihangaike juu ya wale wanaofanikiwa, watu wanaofaulu katika mipango yao mibaya, kwamba kuna wakati unaweza kuona kwamba mbona haya maombi nimeyaomba, lakini kuna wenzangu wametumia njia za panya, kuna wenzangu wametumia njia ambazo sio kinyume na Mwenyezi Mungu, lakini wamepata. Kusikiliza neno la Mungu linasema tulia mbele ya Mwenyezi Mungu, mngojee kwa saburi, usihangaike juu ya wale wanaofanikiwa, watu wanaofaulu katika mipango yao mibaya. Wewe tulia, Mungu aweze kukuletea majibu yako. Tulia, kwa sababu Mungu anapokuletea anakuletea kilicho bora, anakuletea ambacho kitahakikisha ulinzi wa maisha yako ya sasa, lakini na uzima wa milele unaokuja. Haleluya. Lakini pia katika Zaburi hiyo hiyo, Zaburi, kitabu cha Zaburi sura ya 40 mstari wa kwanza, Biblia inasema nalimgoja Bwana kwa saburi, akaniinamia, akakisikia kilio changu. Hivyo wito wangu siku ya leo katika kile kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 25. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 25 kwamba bali tukikitarajia kitu tusichokiona twakingojea kwa saburi. Haleluya. Kwamba tukitarajia kitu tusichokiona, tunapokitarajia kile kitu ambacho tukioni, lakini kwa imani tunakiona, hicho kitu tunakingojea kwa saburi. Haleluya. Hicho kitu tunakingojea kwa uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema kwamba tukitarajia kitu tusichokiona twakingojea kwa saburi, twakingojea kwa uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa nikwambie ndugu yangu, usifanye haraka, mngoje Bwana kwa saburi, mngoje Bwana kwa uvumilivu, lakini kwa imani pia. Hivyo wito wangu siku ya leo na wito wa neno la Mungu ndiyo huu: mngoje Bwana kwa uvumilivu au saburi, lakini pia kuwa na imani kwake ya kwamba Mungu anaenda kutenda jambo juu yako. Mungu anaenda kutimizia yale aliyoahidi. Lakini tumaini letu kubwa ni uzima wa milele. Hivyo kupokea uzima wa milele inahitaji imani. Tunahesabia haki kwa njia ya imani, lakini pia inahitaji uvumilivu, kuvumilia mabaya inahitaji. Hivyo tu ombi langu na shauku yangu nikiona ukiomba Roho Mtakatifu akusaidie kuweza kukuza imani yako, lakini ukiliangalia neno na kulichunguza na kulisoma kama jambo ambalo litakusaidia pia imani yako kuweza kuwa, lakini kumwomba Mungu na Roho Mtakatifu, kwa sababu uvumilivu ni tunda la Roho, akusaidia kwamba kukuza tunda hilo katika maisha yako. Hivyo ninapoenda kuomba, nawe unapopata nafasi ya kuomba, basi omba vile ambavyo Roho wa Mungu atakuongoza. Basi tuweze kuomba. Baba mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa ajili ya vile ambavyo umesema nasi na vile ambavyo umeongea nasi siku ya leo. Umeonyesha ni kwa namna gani ambavyo waliotembea na wewe hapo kale, wazee wetu, manabii, mitume waliotembea nawe hapo kale, walivyotembea nawe kwa imani na uvumilivu. Walikuwa na imani thabiti mbele zako, wakiamini ya kwamba Mungu yale yote ambayo umeahidi kwa imani waliyaona na kuona kwamba wameyapokea. Lakini pia walikuwa wavumilivu wakiyavumilia mabaya, lakini walikuwa wavumilivu wakivumilia siku ambayo au wakati ambao Bwana utaweza kuwatendea. Hivyo nami ni ombi langu, tukijiweka mikononi mwako Bwana, tukiomba Mungu ukatujaze imani, tukiomba Mungu kupitia Roho wako Mtakatifu ukatuwezeshe kukuza tunda hili la uvumilivu, lakini pia kiwango chetu cha imani kikakuzwe na Roho huyo huyo. Asante Yesu kwa sababu zipo ahadi ambazo umetuahidi, lakini tunahitaji imani na uvumilivu. Asante kwa sababu zipo ahadi nzuri ambazo umeziahidi katika neno lako na ambazo natumainia tuweze kuzipata. Yapo maombi ambayo natamani uweze kutujibu, lakini kwanza unahitaji tuwe na imani na uvumilivu. Hivyo Baba wa mbinguni, tunaomba kwamba hayo yote Mungu kaweze kutujalia. Ninamwombea mtazamaji na msikilizaji wa chaneli hii ya Jihusishe Gospel TV, mbariki katika mahitaji yake, nasi Bwana tukiwa tukitumainia ujio wa mara ya pili wa Yesu Kristo, Bwana tujaze imani na uvumilivu. Asante kwa sababu hata mahitaji yetu ambayo tulionayo Mungu utaenda kuyashughulikia. Na yale ambayo yanahitaji imani, Bwana utatujaza imani kuweza kuyapokea.
Lakini yale yanayohitaji uvumilivu, Bwana, kupitia Roho yako Mtakatifu utajaza tunda hilo la uvumilivu, ili tuweze pia kupokea hizo ahadi ambazo Mungu umetuahidi katika maisha haya, lakini pia katika uzima wa milele unaokuja. Asante Yesu kwa sababu umesikia na umetenda, katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Amen.